Akazidi kuendelea katika kimo,
Mhm.
akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Na wanadamu.
Kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu?
Mm.
Mungu akasema nitampa uweza,
Mm.
nitampa nguvu, hakuna haja ya kukua.
Mhm.
Yaani tunasema kwa Kiingereza I will put, nitaweka nguvu. Huyu Yesu asikue. Na sisi Biblia inasema ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Sasa kumbe kama Yesu ni njia, kweli na uzima, njia inafatwa ili ikufikishe.
Mm.
Yaani yenyewe haiendi popote, ila unatakiwa ufatishe. Wakati nakuja Shakina, niliambiwa njia inaenda hivi,
Mhm.
lakini lengo la njia mimi nifike.
Mm.
Ndio maana Yesu alisema ya kwamba anatangulia kwa nani? Kwa Baba, kuandaa nini?
Baba, yeah.
Makao, ili alipo yeye na sisi tufanye nini?
Tuwe.
Tuwepo. Sasa unaweza ukajifunza kitu hapa kwamba kumbe Yesu alikuwa na sisi tunamfuata Yesu. Sasa watu wengi duniani, mtumishi wa Mungu, hawataki kukua. Yaani vijana hata waliopo kanisani hawataki kukua.
Mm.
Muda mwingine ni furaha kwao, pokea, pokea, pokea.
Mhm. Mm.
Unajua mtumishi wa Mungu niwaenda sehemu moja, akasema ni mchungaji, akanambia kwamba mtoto wake ameambiwa na mtumishi mwingine.
Mm.
Yaani yeye ni mtumishi, lakini kuna mtumishi mwingine amekuja akamwambia mtoto wake ameibiwa nyota. Huyo mtoto wake alikuwa amezalia nyumbani.
Mm.
Sasa vile unajua vijana wa sasa hivi anasema mimi siwezi nikaoa mtu mwenye nini? Mwenye mtoto. Akasema ameibiwa nyota ya kutokuolewa. Sasa unaona mazingira kama hayo hapo. Mabadiliko yametokea wakati ambapo yule mtu uwezo wake, fikira zake ni ndogo kuliko mabadiliko.
Yeah, ndogo kuliko mabadiliko. Mm.
Mwisho wa siku uharibifu unatokea. Kwa nini tunazungumzia neema ya kuyakabili mabadiliko kwa ushindi mkuu?
Mm.
Vijana ni watu wa thamani sana katika uso wa Mungu, wazee ni watu wa thamani sana, lakini pia watoto ni watu wa thamani sana.
Mm.
Siku moja nakumbuka mama yangu aliwahi niita akanambia kitu kimoja. Akasema, mwanangu, unapovuka barabara angalia huku na huku halafu vuka. Ingawaje kwa siku hiyo alinivusha.
Kwa nini hakukuruhusu uvuke mwenyewe?
Ndio hapo najiuliza.
Mm.
Lakini siku ya pili nilivuka naye, lakini hakunishika mkono.
Mhm.
Siku ya kwanza alinishika mkono, nikavuka naye.
Mm.
Siku ya pili hakunishika mkono, ingali nilikuwa naye. Kwa nini? Siku ya tatu alikaa ng'ambo ya barabara nyingine, akasema nenda kachukue kitu fulani kule, halafu urudi.
Mm.
Siku inayofuata hakunisindikiza tena. Ndicho anachokifanya Mungu kwenye maisha yetu ya kiroho. Mungu anatuokoa kwa neema, lakini neema tunayoizungumzia anataka tuitumie mahali popote tulipo.
Mm.
Yaani mfano Elisha, sasa hivi umeruhusiwa kuja peke yako mahali hapa kwa sababu umeaminiwa, umekuwa.
Mm.
Si kwa sababu umeokoka ni kwa sababu umekuwa ndani ya wokovu.
Mm.
Kwa hata sisi watumishi wa Mungu tunachotakiwa kukijua kwenye haya maisha ni kwamba tunatakiwa kuwa na neema, iwe ya kiufahamu, iwe nguvu, au namna yote, neema yote ya Mungu itakayotusaidia kuyakabili mabadiliko.